Watazamaji wa Channel 10, kipindi ni Mimi na Tanzania, na leo hii tuko katika eneo la Manzese. Tumekuja kumhoji mmoja wa Tanzania wenzetu, baba yetu, kaka yetu, jirani yetu, ndugu yetu na Mtanzania mwenzetu ambaye alipata ajali katika basi la Abood mwaka mmoja karibia. Na nataka tujue hali halisi, kitu gani kilifanyika na baada ya kupata ajali nini kiliendelea na hali yake sasa hivi kwa ujumla, afya, tuongelee maisha yake kwa ujumla katika nyumba hii na familia yake. Moja kwa moja, labda Mr. Bwana Gozbert, ungejitambulisha rasmi, unafanya shughuli gani na kwa nini ilitokea kilichotokea katika ajali hii?
Mimi naitwa Gozbert Rutakiamilwa Kajalaba. Nilipata ajali ya basi ya Budi nikiwa natoka Dar es Salaam kuelekea Mbeya pale Mlima Nyoka. Ilikuwa kama saa 12 jioni. Baada ya hapo nilitolewa pale na kikosi cha uokoaji wakanipeleka kwenye hospitali ya rufaa Mbeya. Baada ya hapo nilipata matibabu, lakini mguu wangu wa kushoto ulikuwa umeumia sana. Ulikuwa umeumia sana kiasi kwamba damu niliokuwa naongezwa ilikuwa haikai. Kapelekwa sieta, nikafungwa mpira, nikafanyiwa operation. Basi baada ya hapo akanipeleka ICU. ICU pale nilikaa siku 14. Siku ya 15 huo mwezi wa 6 wakanirufaa Muhimbili. Muhimbili wakati natoka Mbeya niliambiwa gari ya kunitoa Mbeya haipo, inabidi niikodi. Kwa hiyo mimi nikawa nimewaomba Watanzania wakanitumia msaada wa pesa, nikakodi gari kutoka Mbeya 240,000, wakanipa na nesi akanisindikiza mpaka Muhimbili. Tulifika muda wa saa 2 usiku. Baada ya hapo tulikuta wagonjwa wako wengi sana, tukawa nimewekwa kwenye foleni. Saa 10 za alfajiri ndo nikapelekwa sieta, wakanifanyia operation tayari, nikapelekwa wodini. Nilikuja kupata fahamu saa 1 asubuhi. Basi na wodini kulikuwa na wagonjwa wengi sana wamejazana. Kwa hiyo mimi nililazwa kwenye corridor. Baada ya siku ya pili ndo nikapatiwa na kitanda na manesi. Kwa kweli nashukuru wauguzi na madaktari walinisaidia sana sana sana. Nawashukuru sana hadi kufikia hatua iliyofikia nilionayo sasa hivi. Ndugu watazamaji, ndugu wa Tanzania, ndugu zangu, naomba mnisaidie. Hali yangu ya maisha ni ngumu mno. Mimi nilikuwa nafanya kazi kwenye kampuni ya Game Frontier kama mpishi, na ndiyo fani yangu niliyojifunzia hapo Forodhani. Nishafanya kazi mahotelini mengi, lakini nilikuja kupata kazi pale nikawa nimepumzika, nikawa nimeweka malengo yangu kwamba nitayatimiza kwa namna fulani.
Kampuni ya Game Frontiers ni nini na ulikuwa unafanya kazi, umefanya kazi pale kwa muda gani?
Nimefanya kazi kwa muda wa miaka 5 kama mpishi, wanaitwa chef.
Kama nani? Ndio wanaitwa chef hao. Hii kampuni iko wapi?
Iko kampuni ya makao yake makuu iko kama hapa usawa wa opposite na hapa Zantair. Kuna ubao mmoja umeandikwa Zantair usawa na supermarket ya South Africa. Hapo Kamata, opposite na Shoprite ndio ofisi ilipo.
Ndio ofisi ilipo. Labda ulikuwa unaenda kufanya nini Mbeya wakati unapata ajali? Ulikuwa unakwenda kikazi au ulikuwa unakwenda kwa shughuli zako binafsi?
Nilikuwa naenda shughuli zangu binafsi. Niliitwa kwenye hoteli moja inaitwa Rift Valley Hoteli kwa ajili ya kwenda kuwafundisha vijana wao ambao walikuwa hawajahitimu bado. Kwa hiyo mimi nilipofika pale ndo nikawa nimepata ajali, kwa hiyo hiyo kazi sikuweza kuifanya tena.
Kwa hiyo baada ya kupata ajali, kampuni yako uliyokuwa unafanya walikusaidiaje?
Ile kampuni niliyokuwa nafanya kuweza kutoa msaada, kwa sababu ile ina msimu. Mnaenda mnafanya kazi kuanzia mwezi wa 5 mpaka mwisho mwezi wa 12 au Januari, na mnarudi nyumbani mnangoja tena mwezi wa 5. Kwa hiyo kuna high season na low season.
Sasa Bwana Gozbert, baada ya ajali hii inaonekana imekuacha na ulemavu katika maisha yako. Mguu wako mmoja umekatwa na mwingine ukiwa umefungwa POP ambayo hatujui kama ikitoka bado utakuwa umepona, kwa sababu unasema kwamba kuna kidonda kikubwa. Labda tupeleke ni maeneo gani ya mwili wako ambayo yaliumia, yameumia sana? Tuonyeshe watazamaji wapende kujua, wanapenda kujua ni wapi na wapi umeumia sana.
Kwanza nimekatika mguu wa kushoto na nimevunjika mkono wa kushoto pia, na pia nimeumia jicho.
Hii hapa imeunga hii.
Nimeunga kidogo ndio maana unanesa.
Kwa hiyo huu mkono ukiuachia unaweza ukafanya kazi.
Au ufanye kazi yote, siwezi kushika.
Hauwezi. Hauwezi kunyanyua mkono hivi.
Siwezi kushika, siwezi mpaka niunyanyue kwa hivi.
Hebu kunja mkono wako hivi.
Naishia hapa.
Hauwezi kuukunja hivi.
Ganzi. Siwezi kukunja. Naishia hapa. Hii ni ganzi inanisumbua.
Hebu huwezi kushika hii kalamu.
Hii naweza kushika kwa hivi.
Kwa hiyo bado uko kwenye matibabu.
Ni bado niko kwenye matibabu.
Na wapi tena ulipoumia zaidi? Naona kama vile jicho lako lilikuwa zima kabla hujapata ajali.
Lilikuwa zima jicho langu, lilikuja kutunga baada ya kujigonga ile gari, baada ya kuanguka nilijigonga kichwani juu kwenye chuma kizito.
Hapa.
Utosini hapo.
Hii inauma?
Hapana haiumi, lakini wanasema ni tezi na damu ambayo iliviligia kichwani.
Wanasema ni nini? Na haiwezi kutolewa.
Wamesema watanifanyia operation baada ya kupona sehemu zinginezo. Ndio.
Na jicho ilikuwaje sasa?
Na jicho pia baada ya kuumia nilipokuwa Muhimbili nikawa jicho linauma. Baada ya kuruhusiwa nikurudi hapa nyumbani, huo mwezi wa 9 jicho likawa linauma sana. Kuja kuliangalia likakutwa limetunga usaha. Nikalipeleka CCBRT wakawa amelitoa, wakasema hili jicho halifai tena.
Okay, kwa baki na jicho moja.
Nimebaki na jicho moja.
Mguu wa kulia
Mguu wa kulia kama mnavyoona ndugu mtangazaji, kuna kidonda kikubwa hapa.
unaweza ukaunyanyua?
Ukinishika tunaweza nikaunyanyua. Na mguu bado mfupa wa katikati ulikatika wa mguu haujaunga bado.
Kwa hiyo hapa kuna kidonda hapa.
Hapa kuna kidonda.
Sasa ni kile ambacho unasema chuma iligonga.
Hapa paligongwa na chuma. Kikawa chuma kimenikandamiza hivi, kikakwanyua na mfupa, basi mfupa ukawa umevunjika. Na mpaka sasa hivi bado.
Umefungwa ili gogo kwa muda gani?
Hii nimefungwa tarehe 7 mwezi, tarehe 9 mwezi jana.
Mwezi wa ngapi? Mwezi wa kwanza.
Mwezi wa pili.
Walifunga kwa sababu gani?
Walifunga kwa sababu walinyosha huo mguu ili mfupa uweze kurudi chini uungane na wa juu, kwa sababu mifupa imepandana hivi. Ili mguu uweze kukaa sawa, umenyooka.
Kwa hiyo kutembea hapo unaweza?
Siwezi kutembea.
Unabebwa.
Nabeba kutoka hapa kwenye kiti kurudishwa kitandani, na kutoka kitandani kurudishwa kwenye kiti. Hapa nilipo ndo nakojisaidia, ndo napooga hapa hapa, ndo napolia chakula hapa hapa.
Na hospitali wanasemaje madaktari ambao umekuwa ukizungumza nao? Sasa hivi unasema unatibiwa na hospitali ya Muhimbili, sio?
Natibiwa Muhimbili ndio. Hospitali bado wanasema kwamba maendeleo yangu sio mabaya sana, naendelea vizuri kutokana na hali niliyokuwa nayo tangia nyuma. Wao wanasema kwamba maendeleo yangu sio mabaya sana, ila wanategemea kile kidonda kitakapokuwa kimefunga watanifanyia tena operation ili waniweke chuma kwenye mguu niweze kutembea.
Kwa hiyo nikuulize, ukipewa magongo yale, gongo la kutembelea, mkono wako utaweza kuwa na nguvu wa kuweza kutembelea gongo au huwezi kwa sababu umepooza?
Ndio. Yaani kwa kweli magongo kwa hali nilionayo sasa hivi siwezi nikayashika kwa sababu huu mkono wenyewe haujashika. Na magongo unapata balance kama miguu yote, aidha mguu mmoja unakanyaga chini, lakini hii miguu yote haiwezi kukanyaga chini bado. Mke wangu baada mimi kuwa na nimepata ajali hii alikuja Mbeya akaniuguza, na baada ya kutoka Mbeya tukaja Muhimbili, nilikuwa naye kipindi chote hicho. Lakini mwezi wa 9 baada ya kuruhusiwa kurudi kwenye familia yangu mimi, kwa kweli mke wangu naye matatizo yake alianza kuumwa. Alianza kuumwa, tumbo linamsumbua, kwenda Muhimbili mara ya kwanza akaongezewa damu chupa 2, akaruhusiwa akarudi nyumbani. Mara ya pili tena hali ikawa imemrudia. Baada ya hapo tena ilipomrudia akarudi Muhimbili, hali yake ikawa mbaya zaidi. Aliongezewa chupa 13 za damu, lakini Mwenyezi Mungu hakutaka tena arudi nyumbani. Kwa hiyo tarehe 10 mwezi wa pili saa 4 asubuhi mke wangu akawa amefariki dunia mwaka huu.
Mwezi wa pili mwaka huu. Pole sana.
Asante.
Kwa hiyo umebaki na watoto wawili.
Nimebaki na watoto wawili.
Wanasoma.
Wanasoma. Mmoja anasoma ndo huyo Lawrence anasoma darasa la 3. Na huyo mwingine wakati sijapata ajali nilikuwa nimechukua fomu ili asome Kijitonyama Secondary. Baada ya kupata ajali ikawa ndoto zangu tena za kumsomesha huyo dadake zimeishia hapo.
Lawrence, unasoma shule gani na uko darasa la ngapi?
Nasoma shule ya Manzese, niko darasa la tatu.
Darasa la tatu. Ukimaliza shule, Mungu akijalia, unapenda kuwa nani?
Naenda kwa rais.
Unapenda kuwa rais. Nini maombi yako kwa Watanzania haswa wazazi wanaotazama, kwa sababu baba sasa hivi hawezi tena kukulipia shule, hana kazi yoyote. Nini ombi lako kusudi uweze kutimiza lengo lako la kuwa nani? Rais?
Napenda sana ndugu zangu wote wamsaidie baba, wanipeleke shule nisome nije kumsaidia baba.
Inabidi uwe eh? Lawrence, pole. Lakini sasa unataka kuwa rais Lawrence, eh? Inabidi uwe na nguvu, uwe na moyo, si ndio?
Nyamaza uongee. Aya, nyamaza.
Na shule wanadai shilingi ngapi? Unajua walimu wanadai shilingi ngapi shule kwa ajili ya kusoma?
Wanadai 400 ya mlinzi,
Kila
wanadai 400 ya mlinzi.
shilingi 400 kila mwezi au kila mwezi 400. Alafu na nini tena?
Basi
Na ada ya shule haulipi? Na vitabu, madaftari, nauli, unapanda basi unatembea.
natembea sio mbali.
Na mchana mnakula shule? Mnarudi nyumbani. Acha gharama za mlinzi, anatakiwa alipe shilingi ngapi?
Analipa shilingi 400 kila mwezi kwa ajili ya mlinzi, alafu na hela yake mwenyewe ya matumizi na mpaka shilingi 500. Lakini kila siku, lakini kwa sasa hivi hiyo uwezo huo sina.
Kila siku. Sasa naona kuna barua hapa ambazo baada ya kupata ajali ni mwezi wa 2012 umeandika barua kwa RTO Mbeya ukasema yahusu maombi ya PF 90 na PF 115 husika na kichwa cha habari hapo juu.
Ndio.
Mnamo tarehe 1 mwezi wa 6 2011 nilikuwa nasafiri kutoka Dar es Salaam kuja Mbeya nikiwa na mmoja kati ya abiria waliopata ajali katika basi la Abud lililopinduka maeneo ya Mlima Nyoka. Kutokana na ajali hiyo nilipelekwa hospitali ya rufaa Mbeya kupatiwa matibabu, hatimaye kuhamishiwa hospitali ya Muhimbili. Kutokana na ajali hiyo nimepoteza baadhi ya viungo katika mwili wangu na kusababishia ulemavu. Naomba kupatiwa vielelezo vyote na fomu husika iliyotajwa hapo juu ili niweze kushughulikia madai ya bima. Nategemea maombi yangu yatajibiwa. Wako GR Kajalaba. Kwa hiyo GR ni Gozbert, imetoka kwako hapa.
Ndio.
Hebu tuambie, baada ya kuandika barua hii waliweza kukusaidia chochote Mbeya? Walikupatia barua ya majibu, walikupa majibu?
Hapana, majibu hupati, ila wanachofanya tu ile barua wanaichapa nakala moja wanabaki nayo, alafu nakala moja na nakuwa nayo mimi. Ndicho wanachokifanya wao.
Lakini kuna barua hapa moja imetoka polisi mnamo tarehe 1 mwezi wa 6 2011 saa 12:45 huko katika maeneo ya Mlima Nyoka katika barabara ya Mbeya Iringa, gari namba T 499 AVJ aina ya M Fuso iliyokuwa ikiendeshwa na dereva aitwaye Henry Esos Jackson Bukuku iligongana na T 545 AZE aina ya Scania bus iliyokuwa ikiendeshwa na dereva aitwaye George Eso David ilipoteza mwelekeo na kwenda kuligonga gari namba T 645 AGL aina ya MT Tipa iliyokuwa ikiendeshwa na dereva aitwaye Joshua Eso Francis na kusababisha majeraha kwa Gozbert P R Kajalaba kama PF3 inavyoonyesha, ambaye alikuwa abiria ndani ya basi. Baada ya kupata hizi barua, tuongelee kwanza basi ulilokuwa umepanda la Abud.
Ndio. Ndio. Ndio.
Haki ya abiria ulisaidiwaje?
Sikusaidiwa chochote. Sikusaidiwa chochote, japo taarifa trafiki waliziwakilisha kwa mwenye gari kwamba kuna abiria mmoja ameumia sana, lakini sikuweza kupata msaada na wala sikutembelewa na mmoja wa wahusika wa gari kujua hali yangu iko vipi mpaka hivi sasa.
Naamini basi ilikuwa na bima.
Ndio.
Na wanasema basi ilikuwa na bima abiria ndani anakuwa na pia
Ana bima pia.
ana bima.
Ndio.
Waliweza kukusaidiaje au wako tayari kukusaidia? Wamekupa maelekezo yote ambayo unaweza ukafuatilia katika kusaidia?
Kwa kweli hapa nilipo siwezi nikajifanyia kitu chochote kama nilivyokuwa mwanzo. Na kuhusu swala la kufuatilia malipo yangu ya bima, kweli mimi nilipata ushauri kwa watu baada ya kuruhusiwa kutoka Muhimbili kurudi kwenye familia yangu. Nikawa nimetumia watu wakawa wameenda kwa Abudi mwenyewe, Wakaongea naye, alichozungumza Abudi ni kwamba Abudi kama Abudi ni kampuni na yeye mwenyewe anahisa kwenye kampuni ya Abudi. Kwa hiyo yeye kama yeye hana msaada wowote wa kunipa mimi, ila pale tutakapokwama wakati tunafuatilia bima twende kwake ndo atajua atatusaidia na tumekwama wapi. Ndicho alichosema Abudi mwenyewe. Lakini kuhusu fidia ya matibabu au kujua mimi nakula nini, wanangu wanaishi vipi, hilo halikuzungumziwa.
Lakini vile vile kikubwa ni basi hili la Abud, kampuni ya Abud Service Limited, ambapo inaonekana kweli Bwana Gozbert alipata ajali na alisafiri na basi hili tarehe 1 mwezi wa 6 katika basi la T namba ya basi ni T 545 AZE kama sikosei, na risiti hii ni uhakiki wa ajali hii, kwani kilichoko huku ni damu na wala sio uchafu. Hayo ni damu zilizogandia, na tayari ripoti ya polisi inaonyesha jinsi ajali ilivyotokea na basi hili kugeuka na kurudi sehemu kama linatokea lilipokuwa lilikuwa linakwenda Mbeya, lakini limegeuka tena likarudi kama linatoka Dar es Salaam kwenda Mbeya kama sijakosea. Wahusika wa mabasi, kama mtu amepata ajali ana haki ya kulipwa haki yake. Basi wahusika wa mabasi, basi hili haswa la Abud lihakikishe Bwana Gozbert anasaidiwa kupata haki zake, na vile vile serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia jeshi lake, na naamini Bwana Kamanda Mpinga na watu wake watakuwa wanasikiliza habari hii waweze kumfuatilia zaidi. Kuna mtu yote ambaye anakusaidia, labda kuna watu wa makanisa au vikundi ambavyo vinakuja kukusaidia kuzungumza na wewe katika kukupa ushauri wowote?
Ni kweli hasa hasa vikundi vinakuja hapa na wengine wanakuja kusali hapa siku ya ibada inapokuwa imepangwa. Kwa kweli wananipa mawazo, wananiliwaza. Namshukuru Mungu kwa kweli, na kanisa pia linatoa mchango mkubwa sana kwangu kwa ajili ya kuniweka katika mazingira ya kuondoa fikira. Lakini kutokana na hili janga lilonikuta, kwa kweli inashindikana kutoka haraka kwa sababu roho yangu imeachwa na kovu. Maana kuna wakati mwingine mtoto wangu huyo Lawrence ananiuliza, hivi mama bado yuko hospitali atarudi au yuko wapi? Mimi namwambia wewe ulienda ukamzika, ndivyo hawezi kurudi tena. Basi mimi hapa akishazungumza vile, kwa kweli nakuwa nakumbuka enzi zangu na mke wangu, jinsi tulivyokuwa tukiishi na jinsi alivyokuwa ananipenda na jinsi alivyoniuguza kwa muda wa miezi yote hiyo 8 bila kunichoka. Kwa kweli ni majonzi makubwa sana, ndugu mtangazaji.
Pole sana.
Asante.
Wanatanzania wanatizama kipindi hiki na wamekusikia. Nini maombi yako kwa wanaokutizama na hasa serikali katika kuhakikisha kila Mtanzania anapata haki yake?
Mimi naomba kwanza, naomba serikali na Watanzania wote ambao watakaoona hiki kipindi, naomba msaada wao kutokana mimi mwenyewe binafsi hali nilionayo ni mbaya na ajali niliyopata imenipelekea kunikosesha kila kitu ambacho nilikuwa nafikiria kukifanya. Nilikuwa na kiwanja nimekiuza kwa sababu ya kulipa madeni, gharama kubwa nilotumia kujitibia. Na naomba Watanzania wote wanisaidie nipate angalau hata vyumba viwili vya kuishi mimi na watoto wangu. Ndicho nachoomba. Pia naomba serikali inisimamie, maana mimi sheria zingine za kudai haki yangu kama ya bima siijui. Naomba serikali inisimamie niweze kupata haki yangu ya msingi, niweze kujipanga tena kwa kuishi maisha mapya. Ee Mungu nisaidie.
Kila la heri. Wapenzi watazamaji, kama mlivyomsikia ni Bwana Gozbert Ruta eneo la Manzese ambaye alipata ajali mwaka jana na amepoteza mguu wake, amepoteza uwezo wa kuweza kutembea na hata kufanya kazi kama alivyokuwa akifanya kazi zamani. Lakini katika nyumba hii ambayo ni nyumba ya chumba kimoja kama unavyoona, ni baba wa watoto wawili, mtoto wa kike Loveness ana miaka 19 ambaye hatukuweza kumuona hapa. Tumemkuta mama mmoja ambaye atajitambulisha yeye ni nani na amekuwa akisaidiaje familia hii baada ya matatizo ya makubwa ya ajali na vile vile Kikubwa sana ni baada ya Gozbert kupoteza mke, na yeye kama ndugu, labda ajitambulishe yeye ni nani na amekuwa akiwasaidia hapa kwa muda gani na nini ujumbe wake kwa watazamaji wanaomtazama.
Mimi naitwa Neema Christopher Mkodo. Hii familia ya Gozbert aliyefariki ndiye alikuwa ni mdogo wangu. Kwa hiyo ina maana toka Gozbert amepata ajali, tuko nao bega kwa bega, na mpaka mke wake ameugua, mpaka amefariki, tuko nao bega kwa bega. Kwa hiyo mpaka nikawa nimeona tu kwa sasa, kwa sababu mke wake ameshafariki na Gozbert mimi ni shemeji yangu na ameacha watoto, nitafanya kitu gani jinsi ili tuweze kumsaidia? Nikasema kwa peke yangu sitaweza. Inabidi hichi kitu lazima nikitoe kwa Watanzania watupe nguvu niweze kujua hawa watu wataishije.
Na wewe unafanya shughuli gani?
Mimi nafanya biashara tu, na pika uji wa ulezi naenda kuuza mjini, kwa sababu na mimi ni mjane.
Na una familia?
Nilishagafiwa na mume wangu na watoto wawili.
Pole sana. Watazamaji wa Channel 10, tumewasikia familia hii. Ombi lao kubwa, mmesikia Bwana Gozbert amesema wazi kabisa, anaomba msaada wa Tanzania waweze kuwasaidia mtoto wake huyu mmoja haswa Lawrence Ruta ambaye anasoma shule ya msingi Manzese. Amemsikia Ruta Lawrence mwenyewe akilalamika akiomba asaidiwe. Watanzania, huyu ni mtoto mwenzetu, ni ndugu yetu, ni kaka yetu, na vile vile amemsikia akisema anapenda kuwa rais wa nchi. Rais hatokei Oysterbay, hatokei Uzunguni. Hata Manzese kuna rais, na Lawrence anataka kuwa rais wa nchi hii. Ewe Mtanzania unayetazama kipindi hiki, hakikisha unachukua simu yako, hakikisha unaangalia jinsi ya kuwasaidia watu hawa. Mmemsikia Lawrence anakuambia ni shilingi 400 tu ambayo anadaiwa ya mlinzi kila mwezi, lakini 400 hii baba yake hana uwezo, hawezi kufanya kazi, hana tena mahali pa kupata hela pesa hizi. Ina maana inaweza ikaendea mtoto huyu kuacha shule, na hatujui vile vile hata hatma jinsi akienda shule kula na kila kitu. Kikubwa kwa Bwana Gozbert, mmemsikia akiomba msaada wa Tanzania, hana chochote cha kufanya sasa hivi, anasaidiwa na watu binafsi na mashirika. Ewe Mtanzania, hebu tujaribu shilingi 500 kwa kila mtu, shilingi 1000 tuma katika M-Pesa namba inayoonekana katika runinga yako, tuweze kumsaidia Bwana Gozbert, na kikubwa ni matibabu yake na yeye kufuatilia haki yake ya msingi. Bwana Gozbert, kwa sasa tunaamini kama huna kazi, nyumba hii unailipiaje?
Nyumba hii kwanza nasikitika sana, wakati mke wangu alivyokuwa yuko hospitali, mama mwenye nyumba aliniletea ujumbe unaonitaka mimi nihame humu ndani, nitafute chumba nihame. Kweli mimi nilisikitika sana na nikamuita nikamuuliza.
Ni kwa nini alikwambia uhame?
Kwa kweli siwezi kujua, lakini alichosema kwamba mara ya kwanza nilimpa kodi nilipotoka hospitali, akasema siwezi kupokea kodi yako kwa sababu ulikuja mzima na sasa hivi uko nusu mtu, siwezi nikapokea pesa. Kwa hiyo mimi nakusamehe ili uweze kujitibia. Utakapokuwa umepona tutakaa tutaongea namna ya ulipaji kodi. Lakini baada ya kuona mke wangu anaumwa na mimi nimeruhusiwa niko nyumbani, basi alinipa ujumbe kwamba nihame.
Na ndio hii notice ambayo ni ya tarehe 5 mwezi wa pili.
Tarehe 5 mwezi wa pili.
Ni siku 5 tu kabla mkeo hajafariki. Nasema taarifa ya notice. Mimi Doris Mwiga nina taarifa ndugu Rutha kuwa ninahitaji pango langu kuanzia tarehe 1 mwezi wa 3 2012. Asante Doris Mwiga. Kwa hiyo hapa anadai pango ama amekusamehe pango?
Hapa anadai pango, na mimi nilivyoisoma hiyo barua sikuweza kuelewa vizuri, ndo nikamuita akanambia pango si pesa ya kupanga, pango ni chumba changu, nataka uhame. Ndicho alichoniambia.
Kwa hiyo yeye hakuhitaji kwa sababu umeshapata ulemavu. Hapa tena kuna notice nyingine ya tarehe 1 mwezi wa 3. Anasema mimi Doris Mwinga nimetoa notice kwa mpangaji wangu Gozbert Luta ya miezi 3 mbele ya mjumbe wa shina na ndugu Fadhili Omari Milunge. Kuanzia leo tarehe 1 mwezi wa 3 mpaka tarehe 1 mwezi wa 6 ifikapo hapo mama akabidhiwe chumba chake. Namba 1 ameandika saini Doris Mwinga amesaini, saini ya pili Gozbert umesaini, saini ya tatu mjumbe Fadhili. Kwa hiyo umelipia pango mwezi huu?
Ndiyo ndugu mtangazaji, baada ya yeye kunibana sana na mimi siku nkaona zimeisha, nilimuita mama nikamwambia, mama, mimi siku zinaisha ulizotaka nihame, tarehe 3 ni kesho kutwa, je nitafanyaje? Akasema subiri nitakupa taarifa. Ndo akamuita mjumbe, mjumbe akamshauri kwamba huyu mtu kulingana na hali alionayo Huwezi kumhamisha kwa mapenzi yako we mwenyewe unavyotaka, lazima taratibu za sheria zifuatwe. Ndo nikapewa miezi 3 ya notice. Halafu katika hiyo notice natakiwa niilipie. Kodi ya awali ya chumba hiki ilikuwa ni shilingi 25,000 na ndo nilikuwa natambua. Lakini baada ya kupewa notice ya miezi 3 akasema mimi nimepandisha. Basi mimi nikamsihi nikamwambia mama, sina hela zaidi ya kuweza kulipa 30,000. Lakini wakatokea Wasamaria wema wakanipa hiyo 25,000 nikawa nimemkabidhi. Ndo akanambia miezi miwili ijayo itabidi ulipe 30,000 kama nilivyokwisha pandisha mwaka huu.
Kwa hiyo yeye yuko tayari kupokea 30,000 kwa mwezi na kukuacha wewe ukae katika chumba hiki, sio?
Yeye alichokusudia ni ndani ya notice ya miezi 3 yote niilipie, nikiwa mmoja nimeulipia 25,000 kodi ya awali, na hii miwili ambayo iko mbele yangu niilipie shilingi 30,000, lakini utaratibu wa kuhama uko pale pale kwa mujibu anavyosema yeye mwenye nyumba.
Mtazamaji wa Channel 10, mambo na vijimambo katika miji yetu hii, na tumemsikia Bwana Gozbert akisema hapa kwamba pamoja na kwamba hata akipata vile vile pesa hizo shilingi 30,000 kwa mwezi, ambao miezi mitatu mpaka mwezi wa sita ni shilingi 90,000, bado anatakiwa kuhama mwezi wa sita. Lakini wapenzi watazamaji, naona maombi makubwa makuu matatu ya Bwana Gozbert ni pamoja na kupata eneo la kukaa ambalo ni karibu na Manzese, kikubwa ikiwa ni mtoto wake huyu Lawrence anayesoma shule ya msingi Manzese aweze kuendelea na shule bila kuhama au bila kusumbuliwa. Cha pili ni elimu ya mtoto huyu Lawrence aendelee kusoma katika shule hii ili aweze kuwa rais wetu kama tulivyomsikia. Cha tatu ni maisha yake ya kila siku kujikimu, chakula, madawa na vile vile haki yake baada ya kupata ajali na basi hili la Abood. Kutoka Manzese eneo hili kwa siku ya leo ni mimi Hoyce Temu, kipindi ni Mimi na Tanzania. Endelea kutazama vipindi vipendavyo. Alamsiki.